الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، بعدكم شكuru الحق سبحانه wa ta'ala, na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika darsa ya tafsir, tukiwa tunaendelea kufasiri Suratul Mudathir. Katika darsa lililopita tulisimama katika aya ya 25 baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza habari za Al-Walid ibn al-Mughira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujuza kuwa innahu fakkara wa qaddar, alikaa akatafakari kisha akaandaa ya kujibu. Lakini tuliona kuwa tafakari yake ya reti ingekuwa hakutafakari, manake mwisho amekuja kusema in hadha illa qaulul bashar, hayakuwa haya isipokuwa ni maneno ya mwanadamu na hakuja na jipya. Alhaq subhanahu wa ta'ala sasa baada ya hapa anaendelea kutueleza adhabu aliyowaandalia watu sampuli hii. Watu sampuli gani? Wale ambao kwamba wanakaa wakatafakari kisha wakaandaa namna za kupoteza watu katika dini na kuwatoa watu katika njia ya sawa. Tuliashiria katika darsa iliyopita kwa kutafakari mara nyingine inakuwa ni mahmud, ni jambo zuri utakapokuwa unatafakari katika makhluqatillah, katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu, katika viumbe vyake, ili vipate kukujuza utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mara nyingine inakuwa ni madhmum unapokuwa wewe umekaa ukatafakari namna gani utaharibu, namna gani utapoteza, namna gani utavuruga, namna gani utafisidi. Hii ni tafakari mbaya, kama tulivyoona jana katika khutbatul Jumaa tukizungumzia ikhwatu Yusuf, ndugu zake Sayyidina Yusuf walikaa wakatafakari nini tumfanyie huyu. Wengine wakasema uktulu Yusuf, muweni. Wengine wakasema itrahuhu ardha, tupeni mbali katika ardhi, kule taliwa na wanyama. Mwingine kidogo ambaye kwamba ana dhamiri kidogo, masala yake ni hafifu, ambia la taktulu Yusuf, musimuue, wa alquhu fi ghayabatil jub, mtupeni katika kisima, mtupeni katika kisima. Hichi ni kikao kimekaliwa, watu wanatafakari jambo jema, watafakari namna gani watamhami ndugu yao, wanatafakari namna gani watakuza mahaba kati ya ndugu. La, wanatafakari namna gani tutamweka mbali Yusuf na baba yetu. Yakhlu lakum wajhu abikum. Kwa hivyo ili tupate sisi tension yote ya baba yetu, huyu lazima awe mbali. Kwa hivyo njoo tukaeni tutafakari namna gani tutamwepusha na baba yetu. Alichokifanya huyu Al-Mughira, na tumesema kuna wingi mfano wake, ambao kwamba wanakaa wakitafakari namna gani sisi tutatoa la ilaha illa Allah katika vifua vya watu, namna gani sisi tutawakinaisha watu kuwa Qur'ani Ni maneno ya mwanadamu, si maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kazi inafanywa, hii ni kazi inafanywa, na kuna mamilioni na mabilioni yanatumika. Watu wana spend, wanatoa mali, wanatoa afia, wanatoa wakati katika kuifanya kazi hii. Watu wanasomeshwa, tumesema mustashirikuna wanasoma. Mtu anaweza kusoma sharia ya Kiislamu akafika paka kupata PhD katika sharia na hana la ilaha illa Allah katika kifua chake, kwa sababu kusudio sio kupata elimu, kusudio sio kujua haki, bali kusudio ni kuangalia sehemu gani tutaweza kuwatia shaka hawa watu. Mbuzi ukimwekea dhahabu na nyasi atakwenda kwenye nini? Qur'an ni kitabu hidaya, mtu anaweza kuongoka akisoma Qur'ani, lakini ikishakuwa nia yake ni mbovu kutoka mwanzo, anatafuta wapi atatia shaka, atakwenda kwenye nyasi, hajui thamani ya dhahabu. Na zipo shubuhati nyingi ambazo kwamba wanazitia, na kama hukuwa makini na ukasoma unaweza kuingiana mzima mzima. Na ndo maulama wakafanya kazi kubwa katika kuzivunja shubuhati kama hizi. Katika vitabu vizuri vilotungwa ni kitabu kilichochapishwa na Wizaratul Awqaf Masri kinachojulikana kama Haqaiqul Islam fi Raddi Shubuhati Almushakkikin. Haqaiqul Islam fi Raddi Shubuhati Almushakkikin. Pale zimewekwa shubha zao zote na zikajibiwa. Manake mara nyingine wanakuja na shubha ya kitarehe, mara nyingine wanakuja na shubha ya kilugha. Anaweza kukwambia Qur'ani inasema idh qala Ibrahimu li abihi Azar, Ibrahimu alipomwambia babake Azar. Tukirudi katika vitabu vya tarehe tunaona kuwa Azar ama babake Ibrahim hakuwa anaitwa Azar. Babake Ibrahim alikuwa anaitwa nani? Tarah kwa he ama Tarah kwa he. Sasa ikiwa vitabu vya tarehe vinatuambia babake Sayyiduna Ibrahim akiitwa Tarah, mbona Qur'ani inasema ni Azar? Ina maana ona hii Qur'ani imetungwa na mwanadamu ina makosa. Sasa usipokuwa makini utaona kweli ina makosa, lakini ukirudi ukisoma unapata kumbe Tarah ndo babake Sayyiduna Ibrahim, isipokuwa Azar alikuwa ni ammi yake, na ammi huitwa baba katika lugha. So mpaka ufuatilie uangalie namna gani maulama wamezivunja hizi shubuhat, lakini watu wanakaa wanafikiria, wanaspend pesa, wakati, majuhudi, wanatumia bidii zao zote katika kuhakikisha wametoa watu katika njia ya sawa, wamewathibitishia watu kuwa haya ni maneno yaliyotungwa na nani? Na mwanadamu. Mwenyezi Mungu akatuambia sauslihi sakar, adhabu ya Alwalid, adhabu ya kila ambaye kwamba atakaa kutafakari na kutoa watu katika njia ya sawa na kuwatia shaka watu katika dini yao. Sauslihi sakar, Mwenyezi Mungu asema nitamtia katika sakar. Sakar maulama wanatuambia ni jahannam, yani nitamtia katika jahannam. Baadhi ya maulama wakatuambia sakar ni daraka katika darakati za jahannam. Kama tunavyojua kuwa pepo ina darajat na vile vile moto ina darakat. Kuna zinatofautiana. Kuna mpaka ile ambayo kwamba innal munafiqina fi darki al-asfali, kuna ile ya chini kabisa ambayo kwamba wameandaliwa wanafiki. Kwa hivyo katika darakat za moto kuna moja inajulikana kama sakar. Wengine katika maulama wakatuambia kuwa sakar ni mlango katika milango ya jahannam. Akwal kwa maulama, sauslihi sakar, nitamuingiza katika nini? Katika sakar. Kwa nini moto wa jahannam ukaitwa sakar ama ukapewa sifa hiyo haswa hapa? Manake utaona inapewa majina tofauti tofauti sehemu mbalimbali. Kwa nini Mwenyezi Mungu kwa mfano, ama kuna hikma gani Mwenyezi Mungu asiseme sauslihi jahannam?
Kwa nini sakar? Pengine moja katika hikma ni kupatikana muraatul fawasil. Qur'ani inachunga vikomo vya aya, kwa sababu hapa vikomo vinakwenda na ra. In hadha illa qawlu albashar sauslihi sakar, isimame na ra. Hiyo ni moja katika hikma, na ndio naona mara nyingine katika Qur'ani anatangulizwa Sayyiduna Musa, kisha anatajwa Sayyiduna Harun, na mara nyingine anatangulizwa Sayyiduna Harun, kisha anakuja kutajwa Sayyiduna Musa. Inategemea aya inaisha na herufi gani. Hii inaitwa muraat alfawasil. Lakini katika hikma za Jahannam kuitwa sakar hapa, maulama wanatuambia kwa sababu neno sakar katika lugha ya Kiarabu lina maana ya kuumiza kichwa. Wanasema sakarathu shamsu, jua limemuumiza kichwa. Yani pale unapokuwa umepigwa na jua kwa muda mrefu mpaka ukasikia ubongo unauma, ukasikia maumivu katika ubongo wako, hiyo inaitwa sakarathu shamsu katika lugha ya Kiarabu. Taib, ina mafungamano gani maana hiyo na hapa kadhia inavyoendelea ya Alwalid ibn al-Mughira? Alwalid ibn al-Mughira alifanyisha kazi nini? Bongo lake, sio kufikiria namna gani atapoteza. Kwa hivyo kama vile alitumia ubongo wake katika kutafuta namna ya kupoteza, na sisi tutampa adhabu ya nini? Ya ubongo. Atakwenda kuwekwa katika moto wa Jahannam ambao kwamba utamfanya ubongo wake uchemke. Sauslihi sakar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia wama adraka ma sakar, ni kipi kinachokujulisha ni nini hiyo sakar? Katika Qur'ani mara nyingine inakuja ma adraka na mara nyingine inakuja ma yudrika. Al-Imam Sufyan Thauri katika maulama wa salaf anasema ukiona ma adraka katika Qur'ani ujue Mwenyezi Mungu bado hajamjuza mtume wake, na ukiona ma yudrika katika Qur'ani ujue Mwenyezi Mungu tayari ashamjuza mtume wake. Hilo jambo linalozungumziwa katika tofauti za ma adraka na ma yudrika. Lakini vile vile maulama wakatuambia ma adraka inatumika pindi inapokuja kutajwa natija ama kutajwa hilo jambo baada yake, na ndo naona alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a, kisha unajuzwa ni nini? Yauma yaqumu nnasu kalfarashi almabthuth. Ukija inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr, unajuzwa lailatul qadri khairun min alfi shahr, lakini ma yudrika hupewi. Na hapa ni hivyo hivyo, sauslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar, nakuja kupewa natija yake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sauslihi saqar wama adraka ma sakar, ni kipi kinachokujulisha ni nini hiyo sakar? Kisha anamwambia la tubqi wala tadhar. Habari zake ni kubwa, ni moto wa Jahannam, ni moto ambao kwamba adhabu yake ni kali. La tubqi, jambo la kwanza halibakishi ama haubakishi, wala tadhar, wala hauachi. Haubakishi nini na hauachi nini? Maulama wanasema la tubqi, yani haubakishi ngozi wala nyama wala mifupa, unatafuna kila kitu. La tubqi. Wengine wakasema kwa sababu moto wa dunia mara nyingine unabakisha, nyumba inaweza kuwaka moto, lakini ukapata kuna room fulani haikuchomeka, kuna baadhi ya vitu havikuchomeka. Moto wa Jahannam unachoma kila kitu, haubakishi kitu. La tubqi wala tadhar, wala hauachi kabisa, hauachi chochote. Yani kama wanavyotuambia maulama, tofauti ya la tubqi wala tadhar Kwa sababu baadhi wanasema la tadhar maana yake ni kutilia mkazo la tubqi, haubakishi wala hauachi. Ina maana hauachi ni kutilia mkazo, haubakishi. Na hii inaitwa taukid katika lugha. Lakini siku zote maulama wanatuambia at-ta'sisu aula min at-tawkid au min at-ta'kid, kuweka na kuasis maana mpya ni bora kuliko kutilia mkazo maana iliyotangulia. Sasa maana mpya hapa ni ipi? Ni kuwa la tubqi, haibakishi mtu, yani inammaliza kabisa. Lakini usije ukatasawar ikaja katika akili yako kuwa atamalizika mambo ya maisha, la wala tadhar, yani haimwachi katika hali hiyo, anarudishwa tena katika uhai, inakwenda ikirudi. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu aladhab, anatuambia Mwenyezi Mungu, kila zinapoiva zile ngozi zao, asema badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilisha ngozi zingine, liyadhuqu aladhab, ili wapate kuonja adhabu. Ndio maana maulama wa tiba wakasimama kidogo hapa wakasema, mbona julud? Mbona Mwenyezi Mungu hakutaja luhum, hakutaja idham, mbona hakutaja nyama, hakutaja mifupa? Asema asilimia kubwa ya uchungu upo katika ngozi. Kwa hivyo zile ngozi zikiiva wanabadilishwa ngozi zingine. Kwa hivyo hawamaliziki, la yuqda alaihim fayamutu, hawamaliziki wakafa mambo yakaisha, bali wanarudishwa tena katika nini? Uhai upya na ngozi mpya, wanaadhibiwa tena. Mwenyezi Mungu atuhifadhi kutokamana na adhabu ya Jahannam. La tubqi wala tadhar. Mwenyezi Mungu akaendelea akatuambia lawahatun lilbashar, moto kama huu wa Jahannam ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba baada ya kuiumba janna kama wanavyotuambia maulama, na kabla kuumba huu ulimwengu. Na wanasema alipoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipoumba moto ulikuwa mweupe, kisha kutokamana na kuwaka sana ukageuka ukawa mwekundu, kisha kutokamana na kuwaka sana ukageuka mpaka ukawa mweusi. La tubqi wala tadhar, lawahatun lilbashar. Lawaha wenye kubadilisha, wenye kubadilisha. Unabadilisha nini? Lilbashar. Bashar ina maana mbili. Kuna bashar mwanadamu na kuna bashar ambayo kwamba ni jamu ya bashara, ngozi. Kwa hivyo la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar, ina maana inambadilisha. Tukichukua tafsiri ya kwanza kuwa bashar ni wanadamu waliokusudiwa, yani inambadilisha shakli yake kabisa. Shamwona mtu akiungua uso wake unavyokuwa, basi inambadilisha shakli yake kabisa yule mwanadamu. Tukichukua tafsiri ya pili ambayo kwamba ni ya ngozi, yani inaunguza kabisa ile ngozi, inabadilisha mpaka rangi ya ile ngozi. Lawahatun lilbashar. Lakini lawaha vile vile inakuja katika lugha kwa maana ya kiu. Kwa hivyo itawatia kiu wale ambao kwamba ni binadamu wako ndani yake. Ndio maana katika aya nyingine kule Mwenyezi Mungu akatuambia, wanada ashabu nari ashab aljannati an afidhu alaina min alma. Watawanadi watu wa motoni kuwanadi watu wa peponi, jamani, tupeni na sisi maji, kutokamana na kiu kali ambayo kwamba inawapata katika moto kama ule. Lakini vile vile katika maana ya lawaha katika lugha inakuja kwa maana ya lamaan, kung'ara. Yani maana yake kama wanavyotuambia maulama, utakuwa unaonekana kwa mbali. Nasema kwa mwendo wa miaka 500 unaweza kuuona ule moto. Kwa masafa ya miaka 500 unaweza kuonekana moto wa nini? Wa Jahannam, kutokamana na kuwaka kwake kwa mbali. Lawahatun lilbashar. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia alaiha tis'ata ashar, juu yake hu moto kuna 19. Hakutaja nani wala hakutaja nini. Na hii ni moja katika njia ya kuhofisha. Unapotajiwa idadi bila kukaidiwa, kufungwa ile idadi, kwa sababu inaweza kufasirika kwa tafsiri nyingi tu. 19,000, 19 nini? Ni elfu, ni milioni, ni bilioni, 19 nini? Akili inaanza kuzunguka, eh? Ni katika njia za kuhofishwa. Katika hadithi kule iliyokuwa na Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia mtu kupita mbele ya mwenye kuswali, akasema lau angejua mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali, basi angesimama 40 bora kwake kuliko kupita mbele yake. Angesimama 40. 40 nini? Hakukutajwa, eh? Yani ya rate ingetajwa 40 dakika, mtu kasimama ukasubiri dakika 40 nzima usipite, lakini 40 nini haijatajwa. Takhwif, kuhofishwa. Na kuhofisha sio kitu kibaya, ama hofu sio jambo baya, bali hofu ni moja katika misingi ya imani. Fala takhafuhum wakhafuni, Mwenyezi Mungu atuambie msiwaogope, niogopeni mimi. Kwa hivyo yeye mwenyewe anatuamrisha kumwogopa, na alipozungumzia makafiri alituambia kalla bal la yakhafuna al-akhira, hawaogopi akhira hawa. Ina maana muumin anaogopa akhira. Muumin anaishi kati ya hofu na raja, anamwogopa Mwenyezi Mungu na huku huku anamtarajia, anatarajia mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam, unamwogopa na wakati huo huo unampenda, na wala havipingani, eh? Huwezi kusema nitampendaje ninayemuogopa, nitamuogopa vipi ninayempenda? Unaweza kumpenda na wakati huo ukamuogopa. Mwenyezi Mungu ndio al-maadh na ndio al-maladh kama wanavyotuambia maulama, ndio yule ambaye kwamba unajikinga kwa kupitia yeye, lakini ndio huyo huyo unayemkimbilia wakati unapokuwa na matatizo. Alaiha tis'ata ashar, juu yake hiyo Jahannam kuna 19. 19 tumesema hakujatajwa, kumetajwa idadi, hakujatajwa ni nani. Lakini maulama wengi wanasema walokusudiwa hapa ni malaika. Kwa dalili gani? Kwa dalili ya aya inayofuatia. Mwenyezi Mungu akatuambia hapo hapo, wama ja'alna ashaban nari illa malaika, hatukujalia watu wa motoni isipokuwa ni nani? Malaika. Kwa hivyo kutokamana na aya inayofuatia kwa kupitia kitu kinaitwa dalalatul lihaq, na ndio maana maulama siku zote wanahimiza mtu anapofasiri aya asichukue kipande bila ya kuangalia kilichotangulia na kitakachokuja. Usikate tu kipande bila ya kuangalia kilichotangulia na kitakachokuja. Ukikata kipande ukakifasiri utakuwa unaharibu maana. Mtu akwambie fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali, na maana tuache swali, eh? Tuache swala. La taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie swala na nyinyi mumelewa. Hii ni fiqhi ya Iblis laanatullahi alayhi. Mmoja anasema alikutana na Ibilisi akamwambia, wahifadhi chochote katika Qur'ani? Akamwambia naam. Akamwambia hebu nisomee. Anasema akamsomea la taqrabu salata wa antum sukara, bas akasimama. Akamwambia kuna chengine chochote unahifadhi? Akamwambia naam, nisomee. Akamwambia fawailul lilmusallin. Ala amehifadhi Qur'ani Ibilisi. Ana elimu lakini elimu ya kupoteza, elimu mbaya. Anasema akamwambia mbona wasoma baadhi hukamilishi? Akamwambia kwani hukusoma Qur'ani? Mwenyezi Mungu asema faqra'u ma tayassara minhu, someni kiasi. Mwenyezi Mungu atuambia tusome kiasi, wewe nataka nimalize. Ngala mpaka huja pia nampa kwa aya. Kwa hivyo hii ni siasa ya Ibilisi kukata kipande cha aya bila kuangalia nini dalalatu sibaq.
Na dalalatu siyaq na dalalatu lihaq. Angalia hapa panazungumziwa nini, kabla yake kulikuwa kunazungumziwa nini, na baada yake kutazungumziwa nini. Kwa hivyo kwa kupitia dalalatu lihaq, kuangalia aya inayofuatia inatujulisha kuwa 19 ni nani? Malaika. Wama ja'alna ashaban nari illa malaika, hatukujalia ashabu nar, watu wa motoni, illa malaika, isipokuwa ni malaika. Ashabu nar, hapa kuna wakfa kadhaa. Ashab ama sahib ni mtu ambaye kwamba ni mulazim, mwenye kulazimiana na wewe, ndo anaitwa sahib. Na ndo kasikia mke anaitwa sahiba kwa sababu analazimiana na mumewe. Na ndo wale mabwana wakubwa wakaitwa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kwa sababu walilazimiana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wama ja'alna ashaban nari, tukujalia ashabu nar illa malaika, isipokuwa ni malaika wamekusudiwa wanaolazimiana na moto. Lakini wanaolazimiana na moto hapa haimaanishi walioko ndani wanaoadhibiwa, bali wenye kuadhibu. Na hapa tunapata somo kubwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kuwa si kila neno lina tafsiri moja kile linapokuja. Neno linaweza kuja hilo hilo sehemu tofauti tofauti, lakini haimaanishi kuwa katika kila aya ambayo kwamba imethubutu neno ile lile litafasiriwa tafsiri ile ile. Kwa mfano hapa tumeambiwa ashabu nar, lakini ashabu nar hapa ni nani? Malaika, sio? Na kule Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Wanada ashabu nar. Ashabu nar kule nani? Watu wanaoadhibiwa. Sasa neno lile lile ashabu nar, ashabu nar, lakini huku lina maana na kule lina maana. Qul huwa nabaun adhim, Mwenyezi Mungu anambia waambie kuwa ni habari kubwa. Inazungumziwa nini? Al-Qur'anul Karim. Lakini wakati huo huo ukija katika sura nyingine utaona amma yatasaalun anin naba'il adhim, naba adhim ile ile iliyozungumziwa kule, lakini hapa katika sura Amma ama sura Naba iliyokusudiwa ni yaumul qiyama. Kwa hivyo nabaun adhim kule ikakusudiwa nini? Qur'ani, na nabaun adhim hapa ikakusudiwa qiyama. Jina ni lile lile. Jamil. Mwenyezi Mungu anatuambia iqra kitabak, soma kitabu chako. Kumetajwa kitabu, sio? Sasa je, neno hili hili tutazunguka kila kwenye Qur'ani kutajwa kitabu, itakuwa ni kitabu hicho cha hisabu? Mwanzo mwanzo anatuambia dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu kimetajwa, lakini kitabu gani? Al-Qur'an al-Karim. Kwa hivyo tuchukue hili somo kuwa neno halina tafsiri moja kwa kila linapothibiti. Linaweza kuja neno hilo hilo lakini likawa na tafsiri nyingine, na wala haimaanishi kuwa kila linapokuja lina tafsiri tofauti. Laweza kurudia kwa maana hiyo, lakini tafsiri yake si sharti iwe siku zote itabeba tafsiri hiyo moja. Naam, wama ja'alna ashaban nari illa malaika, hatukujalia ashabu nar wanaolazimiana na moto isipokuwa malaika. Malaika hapo waliokusudiwa ni malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka kwa ajili ya kufanya kazi ya kuadhibu watu katika moto wa Jahannam. Abu Jahl, Firaunu hadhihi al-umma, aliposikia hii aya aliwaambia kaumu zake Makureshi wale washirikina, basi jamani, 19 watatushinda sisi Makureshi sote kwa idadi yote. Yani lau kila watu 10 katika sisi watamshika mmoja, ama watu 100 wamshike mmoja, si watu watatoka motoni kisha tutakuwa tumalizana nao.
Mmoja katika walopinda katika kufr akasema, mimi niachieni 17, wawili nyinyi washughulikieni. 10 nitawabeba mgongoni, 7 nitawabeba kifuani, nitawapiga kumbu, nyinyi changamkieni wawili, mimi niachieni 17. Mwingine akasema, da, mimi nikitumia mkono wa kulia na bwaga watu, na bwaga 9, na mkono wa kushoto mkono wa kulia na bwaga 10, na mkono wa kushoto na bwaga 9. Mimi mmoja peke yangu naweza kuwabwaga hao. Ona tatizo lilioko kwa mushirikina, tatizo lilioko kwa kufari ni kuwa wanasawirisha ghaibu na shahada. Yani ile picha walokuwa nayo ndo wanaisawirisha pia kwenye ghaibu. Yani wakizungumziwa 19 wanachukulia kama ni watu tu kama wao. Hawana habari ni malaika, hawajui habari za malaika. Unaona? Kule wasema nini? Man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani anaweza kufufua hii mifupa na tayari ishakuwa unga unga, irudi tena kuwa mifupa iliyoshikana? Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa kikawaida wanaona zito hilo haliwezekani. Wamesahau kuwa Mwenyezi Mungu ndio Al-Qadir, ndio muweza, hakuna linalomshinda. Kwa hivyo shida yao kubwa ni kuwa wanafananisha ulimwengu wa shahada wa kuona na ulimwengu wa nini? Wa ghaib. Wamesahau kuwa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana nguvu za kimaajabu. Baadhi ya maulama wanatuambia malaika mmoja ana nguvu za binadamu wote na majini wote, ana nguvu za thakalaini. Malaika mmoja ana nguvu za binadamu wote na ana nguvu za nini? Za majini wote. Bali baadhi ya maulama wanasema upana wa malaika kati ya bega mpaka bega lingine ni kama mashariki na magharibi ya ardhi. Huo ni upana. Sasa urefu wa mwenyewe utakisia. Kawaida upana unakuwa robo ya urefu. Sasa angalia urefu wao uko vipi eh? Sasa mtu anamsawirisha kuwa ni mtu fulani tu hivi naweza kupambana naye. Wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika. Taib, kuna siri gani kutajwa malaika? Ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia hawa wanakuwa, wana nguvu. Na kweli wana nguvu za kimaajabu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwa nafkha moja tu, kwa kupuliza, kama tulivyotaja katika darsa iliyopita Israfil akipuliza mara moja watu wote wanaanguka, wanamalizika. Yani malaika mmoja anaweza kumaliza huu ulimwengu kwa nafkha moja tu, kupuliza mara moja. Azrail ama malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut, Mwenyezi Mungu atuambia, waambie anayewafisha ni malakul maut. Malakul maut anaweza kutoa roho zao pale pale, ikipigwa ile parapanda anatoa roho zao wote kwa pamoja. Sasa ikiwa malaika anaweza kumaliza idadi kubwa ya watu kwa wakati mmoja, 19 watawashinda walioko motoni. Kwa sababu inakuja taswira kuwa yani hivi mabilioni ya watu watakaoingia katika moto watakwenda kushughulikiwa na 19 tu. Na ndio maana baadhi ya maulama wakawa wanatuambia 19 hapa hawakusudiwa malaika, 19 kumekusudiwa darakati za Jahannam, yani zile daraja kuteremka chini za Jahannam ziko 19 na kila moja ina malaika anayesimamia. Bali wengine wakasema 19 iliyokusudiwa hapa ni sampuli za adhabu, sio idadi ya malaika peke yake, bali ni sampuli ya adhabu. Ina maana kila adhabu ina malaika wake hasa wa kuadhibu. Wama ja'alna ashaban nari illa malaika. Wakfa nyingine ni kuwa hawa malaika ikiwa wako katika moto wamelazimiana nao hawachomeki, sina wao pia watachomeka. Mwambia yule ambaye kwamba Aliufanya moto kuwa bardan wa salama kwa Sayyiduna Ibrahim, ndiye yule yule aliyofanya moto kuwa hivyo kwa malaika. Hauadhibu, hauwachomi. Tayeb, mtu anaweza kusema lakini hawa jini si ni katika watakaoadhibiwa katika moto kama binadamu? Tayeb, wao si wameumbwa kutokana na moto? Sasa mtu ameadhibiwa kutokana na moto, kisha adhibiwa, ameumbwa kutokana na moto, kisha ataadhibiwa na moto? Ataadhibika kweli huyo na kitu ambacho kwamba ameumbwa nacho? Alikuja bwana mmoja kwa Imam Abu Hanifa akamuuliza swali kama hilo. Unajua vitu vingine havitaki maelezo mingi, vinataka vitendo. Al-Imam Abu Hanifa alichukua udongo akampiga nao. Bwana akamwambia, umeniumiza. Akamwambia, wewe umeumbwa na udongo, mbona udongo umekuumiza? Akamwambia, basi nishapata elimu. Wewe umeumbwa na udongo, sio? Udongo umekuumiza, basi na yule aliumbwa na moto, moto pia umuumiza. Wama ja'alna ashaba an-nari illa malaika. Baadhi ya maulama wanasema 19 ni kwa sababu 6 wamepewa kazi ya kupokea na 6 wamepewa kazi ya kuwapeleka kutoka katika ardhi ya mahshar, sehemu ya hisabu. Malaika 6 wanawapeleka, malaika 6 wanapokea na 6 wengine wanawaadhibu ndani ya ule moto. Kwa hivyo 6 mara 3 wamekuwa 18, mbakia mmoja wa 19 ambaye kwamba ndio Malik, ndio mkubwa na raisi wao katika moto, ambaye kwamba semekana hajawahi kucheka huyu kutoka umbwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ja'alna ashaban nari illa malaikatan. Mwenyezi Mungu atuambia tukujalia ashabu nar isipokuwa ni malaika. Asema wama ja'alna iddatahum, na tukujalia idadi yao ambayo kwamba ni hiyo 19, illa fitnatan lilladhina kafaru, isipokuwa ni fitna kwa wale waliokufuru. Ni fitna kwa nani? Kwa waliokufuru. Vipi fitna? Kwa sababu inawashughulisha akili. Kwa nini 19? Mbona wasiwe 20 eh? Tukaenda na round figure eh? Taib, ungeambiwa 20 ungeuliza kwa nini wasiwe 21? Na ungeambiwa 30 ungesema kwa nini wasiwe 40? Sasa imekuwa ni fitna kwao, iltirab, wanachanganyikiwa, kwa nini 19? Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru. Lakini kama vile ilivyokuwa ni fitna kwa wale waliokufuru, lakini kwa wale ambao kwamba wamepewa kitabu kabla yetu na wale walioamini, Mwenyezi Mungu atuambia liyastaiqina alladhina utul kitaba, wawe na yakini wale waliopewa kitabu kabla yetu. Kwa nini wawe na yakini? Kwa sababu tayari imetajwa katika vitabu vyao vilivyotangulia. Kumetajwa katika vitabu vilivyotangulia idadi ya 19. Kwa hivyo inapokuja na kwenye Qur'ani kukatajwa 19, itakuwa imeafikiana na kilichotajwa kwao, watapata yakini. Yakini gani watakayopata? Kwa kwanza idadi iko sawa, ni ile ile. Pili, kuwa hichi kitabu hakijatungwa na Mtume Muhammad, hichi ni kitabu chatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna makosa katika idadi. Angalia ijaz ya Qur'ani. Qur'ani ina maajabu kweli kweli, na kila siku zikienda watu wanazidi kuvumbua maajabu baada ya maajabu. Na ndio unaona kunatokea leo alhaqaiq ama alijazu alilmi, nasikia sijui NASA imekwenda imevumbua kitu gani, mwisho anarudi anaambiwa mbona limetajwa katika Qur'ani hilo. Mara sijui Elon Musk amerusha sijui nini, amekwenda huko ampata maalumati gani, ambapo hili hapa limetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Ijaza kimaajabu, na kila siku ni walada inazaa maani mbalimbali, ilmu mbalimbali. Yani lau watu watakaa wakaifikiria wakaifanyia kazi, watavumbua kila siku katika maajabu ambayo kwamba subhanallah, hata mufassiruna na maulama waliotangulia hakuyapata katika Qur'ani. Kuna kitu kinaitwa al-asma al-a'jamia, majina ya Kiajemi ambayo kwamba hayana asili ya Kiarabu, yapo yametajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Ishaq si jina la Kiarabu, Ismail, Zakaria, Nuh, haya ni majina ambayo kwamba yana asili ya nini? Ya Kiajemi kama majina.
Kuna mwanachuoni antunga kitabu kizima Al-Alamu Al-Ajami fil Qur'ani mufassaran bil Qur'an, asema majina ya Kiajemi ndani ya Qur'ani yakifasiriwa na Qur'ani, maana yake majina ya Kiajemi ndani ya Qur'ani na unapewa tafsiri yake ndani ya hiyo hiyo Qur'ani. Ilmu nzima subhanallah, amekuja na akafuatilia akatoa majina 61 ya Kiajemi katika Qur'ani, na kila jina akakupa tafsiri yake ndani ya Qur'ani. Sababu likitajwa kwa tajwa ubavuni mwake tu maana yake. Kwa mfano Sayyiduna Nuh alayhi salam, narudi anaangalia Nuh katika lugha ya watu wake, Nuh ilikuwa inamaanisha nini? Ikifuatiliwa inamaanisha mtu anayekaa kwa muda mrefu. Akija kwenye Qur'ani anaona walakad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, tulimtuma Nuh kwa watu wake akakaa miaka 1000 isipokuwa 50. Kwa hivyo ni mtu aliyekaa muda mrefu, ndo Nuh anayekaa kwa muda mrefu. Taib, Zakaria, asema Zakaria ukirudi katika lugha ya Ibrania maana yake ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Haya, njoo tuone katika Qur'ani. Akwambia dhikru rahmati rabbika abdahu, kuna tajwa dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu. Ajib, subhanallah. Tayeb, mfano mwingine akwambia Ishaq, katika watoto Saidina Ibrahim. Ishaq ukirudi katika lugha Ibria ina maana ya kucheka, mwenye kucheka. Tayeb, tuje kwenye Qur'ani, asema fadahikat fabasharnaha bi Ishaq. Ajib, fadahik, akacheka. Tayeb, Ismail alayhi salam, asema Ismail inakuja kwa maana ya mwenye kusikika, ambaye kwamba nasikizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb, hilo lapatikana wapi kwenye Qur'an? Asema soma katika aya wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. As-sami', mwenye kusikia. Elimu kamili, subhanallah. Majina 61 akatoa tafsiri zake ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim. Tuhitajia kusoma, tuhitajia kurudi kukaa, kuwa na thakafa, culture ya kusoma. Sisi hatuna, ndio shida yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku elimu. Aya bado inaendelea, ni ndefu, lakini wakati umekwisha. Inshallah biidhnillah, katika darsa inayofuatia tutakuja kuendeleza pale ambapo kwamba tumekomea. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin walhamdulillahi rabbil alamin.